Letu Kristo. Mapendo daima, daima sana, mapendo sana. Watoto mupo?
Tupo, tupo kabisa ndani ya kanisa moja takatifu Katoliki la mitume na la misionari. Wao, yaani weacha tu hapa imani tu na bado shetani naye tupa kule nyama nyama.
Wapongeze watoto. Wamefanya vizuri. Itifaki ikiwa imezingatiwa, mimi neno langu ni neno la shukurani. Wanasema moyo usiokuwa na shukurani kausha mema yote. Mimi sitaki nikaushe mema yote, napenda niendelee kupata. Ndio maana nashukuru. Kwanza namshukuru Mungu aliyetuwezesha tukio hili kufanikiwa namna hii, na kweli limependeza vizuri sana. Tumpigie Mungu makofi matatu. Kwa namna ya pekee namshukuru sana Baba Askofu Wilbrod Kibozi kwa kupokea mwaliko wetu na kuja kutuadhimishia ibada hii iliyo nzuri namna hiyo, na amehubiri vizuri, mahubiri yamenigusa kweli. Tumpongeze Baba Askofu. Na kwa namna ya pekee namshukuru sana Padre Rafael Mangiti, yeye ni rais wa Afrika, maana yake ni mkuu wa shirika la Passionist Afrika nzima. Umesikia alivyokuwa anaongea, ni mkuu wetu. Akifika hapa mimi namheshimu, ila namwambia asiwe na wivu. Kule Arusha mwaka huu sisi tumeingiza 12. Kwa hiyo basi ni baraka ambayo iko hapa Tanzania, na yeye tumpongeze jamani. Nashukuru mapadri wote kwa kuhudhuria ibada hii. Kwa kweli altare imepambwa vizuri mno. Mapadri asanteni sana. Mkisikia tukio Passionist msikose. Wape na wakofi jamani. Nishukuru watawa wote wa kike na wa kiume. Yaani nakwambia hili kanisa limepambwa vizuri sana na karama mbalimbali za masista. Wajema naogopa hata kutaja kwa sababu siwezi kutaja wote. Kwa hiyo pia kuna watawa wa kike na wa kiume wote kwa pamoja, na washukuru, tuwapongeze. Na pia nishukuru wanakwaya wa daraja mbili kule Arusha. Daraja mbili? Na nishukuru pia wanakwaya wa parokia hii ya Itololo. Kwa kweli mmeimba kama malaika kule mbinguni. Nimefurahi sana. Basi niwashukuru wote mliohudhuria ibada hii ya misa. Imependeza mno na kila mmoja ameshiriki kwa moyo mzuri na ibada imekuwa nzuri. Tujipongeze kila mmoja wetu. Mhashamu Baba Askofu, mimi ninayo furaha ya pekee pamoja na watawa wote wa Passionist. Hata ukimgusa Marceli amejaa furaha hapo jirani yako. Na furaha tulionayo ni kwamba karama yetu ya Wapasionisti miaka mingi ilikuwa hapa Dodoma haijapokelewa vizuri. Niseme tu kwamba wa kwanza kuipokea ni dada zetu. Ndio maana unaona kuna masista wajema siku hizi wanavaa ile nembo ya Kipasionisti, wanavaa ile nembo. Nao pia ni washiriki wa karama yetu. Na siku hizi Mungu ameleta neema. Hapa Itololo mwaka huu tumepokea nadhiri kwa mnovisi mmoja mzaliwa wa hapa. Naomba uje hapa mbele tukuone. Kwa hiyo wana Itololo, Mungu amewakumbuka mwaka huu. Ilikuwa mimi nashangaa, huu ni mwaka wangu wa 6 na kuja hapa kupokea nadhiri. Miaka 6.
Kila mwaka nakuja kupokea nadhiri, hakuna hata mtu wa Itololo, lakini mwaka huu Mungu akawabariki. Jamani wana Itololo, pigeni vigelegele. Usiondoke, tulie hapo. Alafu huyu Mungu amezidisha baraka. Kule Ikiso nako miaka mingi hakujawahi kusikika mpashonisti, lakini mwaka kesho kutapatikana shemasi kutoka Ikiso. Naomba uje hapa mbele. Parokia zetu za jamii. Huyu ni kutoka Ikiso. Na pia parokia yetu ya Veyula haijasahaulika. Mungu akasema jamani, Veyula mbona ni kubwa sana? Na mwaka huu kesho pia itapata ushemasi. Naomba yule wa Veyula aje hapa. Na pia parokia yetu ya Msalato haijasahaulika. Wa Msalato yupo? Hajafika. Basi na yeye yupo. Watatu watakuwa mashemasi mwaka kesho. Mkisikia matangazo mje Veyula. Huyu hapa basi ataendelea kusoma kule Morogoro, huyu wa Itololo. Kwa hiyo niwape nafasi kidogo mseme majina, msiseme neno la kifo.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Frederick Ngonela, ni Passionist.
Kwa majina naitwa Frateri Paulo Petro Lingi, ni mpasionisti kutoka parokia ya Ikiso.
Kwa majina naitwa Faraja wa Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, natokea Itololo.
Asante sana. Kwa hiyo kote tunakoinjilisha karama yetu inaendelea kupokelewa. Pia karama hii inapokelewa na walei. Mnafahamu hicho? Kuna walei wa Pashonisti, naomba muje hapa. Hawa ni wanatokea parokia yetu iliyopo kule Dar es Salaam, parokia ya Mtakatifu Yohane Mtume na Mwinjili, Tegeta Kibaoni.
Naenda mbele.
Hawa ni wapashonisti walei. Kwa hiyo paroko atakapotangaza hapa, jamani, tunaandikisha wale wanaotaka kuwa wapashonisti walei, tafadhali ripoti kwenye ofisi